Ya kuchanganyikiwa, hasira na kutoridhika ilikumba shule nyingi siku ya kufunga, huku wanafunzi wengi wakifurika kwenye vituo vya kuabiria magari.
Mtazamaji, kufungwa ghafla kwa shule kote nchini na Wizara ya Elimu hakujawaridhisha baadhi ya Wakenya.
Na Wizara ya Elimu ilitangaza tarehe 2 Agosti mwaka 2022 siku ya shule kufungwa kote nchini ili kuipa nafasi tume ya IEBC nafasi mwafaka ya kuandaa uchaguzi mkuu ujao.
Ni katika kituo cha kuabiria mabasi hapa jijini Nairobi cha Tiru. Ni shughuli nyingi zinaendelea huku wanafunzi kutoka shule mbalimbali jijini Nairobi na nje ya jiji wakishuka kutoka magari ya umma. Kwenye kituo cha kuabiria magari cha Ambassador na maeneo jirani, wanafunzi wako kote huku wakijaribu kutafuta namna watakavyoelekea makwao. Tangazo la ghafla lililotolewa na Wizara ya Elimu kwamba shule zote zinastahili kufungwa hii leo kwa likizo ya kati ya muhula ziliwafikia walimu, wanafunzi na wazazi bila kutarajia.
Tumepatikana offside, hatujafurahia hata kidogo. Hawakuwa wametuarifu kabla hawajafunga shule, hatujafurahia hata kidogo.
Kwa syllabus hatukuwa tumemaliza, tumefika katikati, japo tulikuwa karibu kumaliza.
Wazazi wengi walikuwa wakijiandaa kuwachukua wanafunzi kutoka shuleni siku ya Ijumaa kufuatia tangazo la awali la Wizara ya Elimu.
Sisi wazazi tunahitaji kuambiwa kukiwa na muda. Hiyo imetokezea ghafla, watoto wanafunga shule. Sijui kama ni kitu ilikuwa inajulikana before, lakini kama mimi siku nimeona haikuwa in order.
Hali ilikuwa ile ile katika kaunti ya Kiambu, huku mamia ya wanafunzi waliopokea agizo hilo la dharura wakiendelea kuvumilia baridi ya asubuhi huku wakisubiri kuabiri magari ya kuelekea nyumbani.
This closing, it has just come all of a sudden, but we'll take it well, and yeah, we are hoping for peace during this election because we want to go back to school and finish our studies.
Wanafunzi wanatarajiwa kurejea shuleni kuendelea na masomo tarehe 11 Agosti ili kukamilisha muhula wa pili wa mwaka 2022 kwa mujibu wa kalenda ya vipindi vya masomo. Tume ya IEBC itatumia taasisi za elimu kama vituo vya kupigia kura.
Baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kutoa agizo kwamba shule zote ziweze kufungwa tarehe 2 Agosti, tumeweza kushuhudia wanafunzi wengi mjini Nairobi na pia katika maeneo mengine nchini wakiweza kuelekea makwao, ndiposa kuipa tume huru ya kuandaa uchaguzi IEBC muda wa kutumia madarasa hayo kama vituo vya kueneza uchaguzi. Edwin Austin, Darubini.